Vijana hawa balehe, ambalo nimesema ndilo tatizo kubwa kwenye jamii na ni kundi kubwa ambalo pengine likipata elimu naweza ikabadilisha jamii moja kwa moja. Kwa maana hiyo, elimu hii ya hapa leo ambayo nimeipata hapa Singida na ipeleka Chato na nchi kwa ujumla, kama utakuwa unanisikiliza, ni kwamba vijana hawa wanatakiwa wapate elimu, lakini tuwe nao karibu, kwa sababu kijana lazima umsogeze, umpe kwanza madhara ya kile anachotaka kufanya. Mfano, kama atafanya ngono, umwambie madhara kwanza ya ngono. Akipata ukimwi, mwambie madhara ya ukimwi, kwamba pamoja na kwamba pengine umeupata, basi unatakiwa uwe mfuasi sahihi wa dawa, kwa sababu usipotumia dawa unakufa. Lakini uongee naye kama mzazi, ili lika uongee nalo kwa karibu na uwe nalo karibu, kwa sababu ukimkaripia atakwenda kuzalishia tena ugonjwa mwingine kwa wengine. Wana maruga yao kwamba yule mdingi yule. So lakini pia ili kundi ndilo kundi ambalo linaweza kwenda kufanya uvutaji wa madawa ya kulevya kama vile bangi, pombe. Sisi kule kwetu tunakotoka kuna uvutaji wa petroli kwa wale wavuvi. Lika wanapofika miaka 18 kama asomi anaanza kazi ya uvuvi. Kwa maana hiyo unampa madhara ya kuvuta petroli kwamba kichwa kinaharibika. Unamwambia madhara ya bangi kwamba bangi ni mbaya, imeharibu taifa. Ukivuta bangi hata nyumbani kwako hakuna utakachosaidia, hata kwenu. Sasa tumekuwa ni msaada wa kuhakikisha kwamba kundi hilo tunaliondoa pale lilipo na kwenda katika mstari ambao ni mzuri. Lakini cha msingi ni hii elimu ambayo tunaipata kutoka kwa walimu wetu, kwamba hakikisheni hili kundi mnakwenda kukaa nalo karibu. Na uwe nalo karibu kwa vipi? Kuhakikisha kwamba yote yale yanayoweza kuleta madhara kwa huyu kijana tunayaondoa. Mimi na watoto nyumbani, watoto wa kike na wa kiume. Lakini nimekuwa na utamaduni wa kuanza kutoa elimu nyumbani kwangu. Mfano, matumizi ya kondomu kwangu ni kitendo cha kawaida na huwa natoka nazo. Bahati nzuri mimi nimekuwa nikitoa hizi elimu. Mimi ni mpaka kuanza kutoa hii elimu kwa wanangu nilipata tatizo kwenye familia. Niliwahi kwenda kutoa elimu nikabaki na kondomu mfukoni. Kondomu ile ilileta madhara mpaka mke akaenda kwao akiamini mimi natumia kondomu kufanyia ngono. Lakini baadaye nilisuluhisha, ikaonekana kondomu hizi nakuwa nazo kwa ajili ya kufundishia watu kuhakikisha kwamba wanaepukana na magonjwa yote ya ngono na magonjwa yanayotokana na ukimwi.
Kwanza kabisa, ujana ni umri ambao wengi wamepitia. Mimi mwenyewe nimetoka huko na nimepita kwenye changamoto zile.
Bado ni kijana.
Na bado ni kijana, lakini sasa kwa umri wa vijana bale ambao tunawatafuta kuwasaidia, kwa umri ule mimi nimepita. Kwa sasa ili niweze kuwasaidia na wao waweze kuepukana na yale majanga ambayo yapo pale, lazima nikae nao chini, niongee nao kinagaubaga bila kuwaficha chochote. Niongee nao kwa ukweli na uwazi, kuwawekea vitu uwazi kwamba hapa kuna 1 2 3 utakiwa kufanya hichi ili utengeneze maisha yako ya baadaye na maisha yako ya familia kwa ujumla. Kijana ni familia ambayo inaanzia nyumbani, na wabomoaji wa maadili ni sisi wazazi na watengenezaji wa maadili ni sisi wazazi. Kwa hiyo ni washauri wa Tanzania wenzangu, wazazi wenzangu, tutengeneze maadili mazuri kwa watoto wetu. Sio mwanangu anakuja nyumbani usiku kwa vile ni mtoto basi mimi namtetea tetea, hapana. Tuwakanye watoto wetu, tukae nao chini vizuri, tuongee nao. Hasa ule umri unapofika, tukae na watoto tuwaambie ukweli, mwanangu wewe sasa hivi wewe ni kijana ni wa kike au wewe ni kijana ni wa kiume. Unachotaka kukifanya sasa hivi unaelekea umri ambao una vishawishi vingi. Kuna vishawishi vingi ambavyo vinapelekea ukaanza kufanya mapenzi kabla ya umri wako haujafika au ukafanya mapenzi ambayo si salama. Kwa hiyo tukae na vijana wetu wa kike, tukae na vijana wetu wa kiume, tuongee nao ukweli kwa matumizi, hasa matumizi sahihi ya uzazi wa mpango, kwa sababu kijana umri ukifika umefika tu, hakwepi. Kwa hiyo utamkataza wewe kufanya ngono hapa, lakini atatumia njia yoyote mbadala, atafanya kule mtaani. Sasa tukae nao tuwape vidhibiti ili waepukane na magonjwa ya ngono ambayo yanaambukizwa, waepuke mimba za utotoni vile vile, sababu kama kijana amejitambua kwamba na yeye anaweza kuhimili kufanya mapenzi, kwa hiyo mtafutie mbinu mbadala ambayo hata akifanya mapenzi hawezi kudhurika, hawezi kupata mimba za utotoni ambazo zikamsababishia yeye kuharibu maisha yake, aidha elimu au kupata mimba umri mdogo afu ikamsababishia kifo, akapoteza maisha yake. Kwa hiyo tuongee nao kinagaubaga bila kuwaficha. Kijana ni familia ambayo inaanzia nyumbani, na wabomoaji wa maadili ni sisi wazazi na watengenezaji wa maadili ni sisi wazazi. Kwa hiyo ni washauri wa Tanzania wenzangu, wazazi wenzangu, tutengeneze maadili mazuri kwa watoto wetu. Sio mwanangu anakuja nyumbani usiku kwa vile ni mtoto basi mimi namtetea tetea, hapana. Tuwakanye watoto wetu, tukae nao chini vizuri, tuongee nao. Hasa ule umri unapofika, tukae na watoto tuwaambie ukweli, mwanangu wewe sasa hivi wewe ni kijana ni wa kike au wewe ni kijana ni wa kiume. Unachotaka kukifanya sasa hivi unaelekea umri ambao una vishawishi vingi. Kuna vishawishi vingi ambavyo vinapelekea ukaanza kufanya mapenzi kabla ya umri wako haujafika au ukafanya mapenzi ambayo si salama. Kwa Kwa hiyo tukae na vijana wetu wa kike, tukae na vijana wetu wa kiume, tuongee nao ukweli kwa matumizi, hasa matumizi sahihi ya uzazi wa mpango, kwa sababu kijana umri ukifika umefika tu, hakwepi. Kwa hiyo utamkataza wewe kufanya ngono hapa, lakini atatumia njia yoyote mbadala, atafanya kule mtaani. Sasa tukae nao tuwape vidhibiti ili waepukane na magonjwa ya ngono ambayo yanaambukizwa, waepuke mimba za utotoni vile vile, sababu kama kijana amejitambua kwamba na yeye anaweza kuhimili kufanya mapenzi, kwa hiyo mtafutie mbinu mbadala ambayo hata akifanya mapenzi hawezi kudhurika, hawezi kupata mimba za utotoni ambazo zikamsababishia yeye kuharibu maisha yake, aidha elimu au kupata mimba umri mdogo afu ikamsababishia kifo, akapoteza maisha yake. Kwa hiyo tuongee nao kinagaubaga bila kuwaficha. Tusiwapeleke kwa ndugu, labda eti nenda kwa shangazi au nenda kwa bibi kaongee na bibi akwambie, au mjomba ongea na kijana huyu. Hapana. Sisi wazazi ni jukumu letu sisi, tumewazaa sisi, tuchukue jukumu hilo kuwahendo, kuwafundisha yale yote maadili ambayo Tanzania kwa sasa tunayafuata. Mila za zamani tuziache, mila potofu, mila na desturi zile zinaharibu utamaduni wa taifa. Kwa hiyo tuache, tuwajenge kisaikolojia, tuongee nao wataelewa.